Kama njia mojawapo kuboresha mazingira humu nchini, wanafunzi na walimu katika baadhi ya shule za upili katika wadi ya Chesikaki, eneo bunge la Mlima Elgon katika kaunti ya Bungoma, wameshiriki hafla ya upanzi wa miti shuleni, ambapo zaidi ya miche 2,000 iliweza kupandwa, huku wito ukitolewa kwa wananchi kuhakikisha wanakumbatia zoezi la upanzi wa miti ili kuzuia mabadiliko ya tabia nchi. Wanafunzi na wananchi kwa ujumla wametakiwa kukumbatia zoezi hilo, kwani inasaidia kuboresha mazingira.
We've been talking about global warming. We've been talking about change of climate. When the rain season is supposed to set in, it delays. And this is due to deforestation. Now, our president came up with this noble idea of planting trees so that we fight global warming.
Tukiboresha mazingira yetu, maisha yetu yatakuwa bora pia. Maisha yetu yanategemea mazingira. Tumeona hapo awali maporomoko sehemu mbalimbali, tumeona pia mafuriko, tumeona maporomoko ya mawe na milima kwa sababu mazingira yameharibiwa. So lazima tutunze mazingira ili mazingira yatatutunza kesho.
We thank Kareu so much because these trees will help to reduce the effects of soil erosion in this school. These trees will help also to reduce the effects of climate change. It will also help the trees bringing the aesthetic value, the beauty of these places. It will help a lot.
As we are planting here at school, we are learning. So when you go back home, make sure you plant at least 10 trees.